Asubuhi ya leo na mchana wa leo ni kwa sababu wewe ni Mungu ambao unaketi mbinguni. Mfalme wa mbinguni, wewe ni Baba ambapo unaketi ndani ya roho zetu. Wewe ndiye Bwana, yeye Bwana hatuwezi, kwako unayaweza. Yale yamekuwa magumu kwetu, kwako Yesu inakuwa rahisi. Yale Baba inaonekana kwetu ni mlima, kwako inakuwa mteremko. Jehova, tunakuinua. Yale hatuwezi Bwana, kwako unayaweza. Mfalme wa mbinguni, wewe yale hatuwezi, kwako unayaweza. Ule mtu ambapo amelala katika hospitali, amelala katika ICU, amelala katika Bwana wa mbinguni kitanda ambapo ni ya Kenyatta, hana tumaini ya kuishi tena. Kwako kuna tumaini ya kuishi, kwako kuna tumaini ya kuishi. Mfalme, nimeinua wagonjwa wote katika taifa la Kenya, mahali wote walipo, wale wako manyumbani hawana pesa ya kwenda hospitali, wako katika manyumba zao wamegonjekea kwa vitanda, hata labda wamesaulika, hata labda wakumbukwi. Jehova, nimewainua mbele zako. Mfalme wa ajabu, nimeinua walio hospitalini Jehova, ambapo wanawekwa maji, ambapo Bwana wa mbinguni wamelazwa ma ICU. Jehova, wanatumaini ambapo ni ya kusurvive tena. Mungu yetu na Baba wetu unaye rehemu, niwainua mkononi mwako Bwana wa mbinguni. Tunapoendelea na ibada, nainua walio kanisani mkononi mwako, walio mbali Bwana wa mbinguni, walio mbali mahali popote Jehova, nawaweka mkononi mwako, walio katika taifa letu la Kenya Bwana wa mbinguni, naweka mkononi mwako, walio katika dunia mzima, Mungu wetu na Baba wetu, wanayesikiza neno lako, Mfalme wa ajabu, Mungu Emmanuel, wewe Simba wa Yuda, ukaweza kukutana na mahitaji zao zote. Tunaposemezana neno lako, hata ikawa faida kwetu, kuanzia Bwana wa mbinguni wakati huu ambao tuko na nguvu, mpaka wakati tutakapokuwa wazee wenye umri, wenye mikogojo, wenye kuinama. Yesu mwana wa Daudi, ukawa ndani yetu. Baba, tunakuhitaji. El Shaddai, tunakuhitaji. Mungu wa mianga mikubwa, tunakuhitaji. Mungu wetu na Baba wetu, tunakuhitaji. Bwana wa mbinguni, tunakuhitaji. Jehova, tunakuhitaji kwa njia ya kipekee, tunakuhitaji Mighty Father, ukatukumbuka Bwana. Ni asante sababu neno lako tunapoisoma utakuwa karibu. Twakualika ukawa mgeni mheshimiwa, twakualika ukaonekana, si tukakosekana. Tukua kurudia kwa jina la Yesu tena ni Mwokozi tuombe na kuamini. Amina. Naomba tuseme sana neno la Bwana na nikushike ugeni wewe ambao katika taifa letu la Kenya na wewe uko katika dunia mzima, mahali pote uko. Naomba nikushike ugeni uliye katika nyumba lako ili tuweze kusemezana neno la Bwana. Na neno la Bwana linanifurahishaga sana, ni kwa sababu liko hai. Tena inanifurahisha sana ni kwa sababu ni neno ambao haiwezi kuwezwa. Yale mwanadamu awezi, kwake Mungu anaweza. Na yale iko magumu kwetu, kwa Mungu iko rahisi. Naomba tuseme sana neno la Bwana. Kitabu ambacho ni cha Ezekiel 36 verse number 26. Ezekiel 36 verse number 26. Naomba nisomewe.
Ezekieli 36 mstari wa 26. Nami nitawapa nyinyi
Nami nitawapa nyinyi
moyo mpya,
moyo mpya,
nami nitatia roho mpya
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe
nami nitatoa moyo wa jiwe
uliomo ndani ya mwili wenu,
uliomo ndani ya mwili wenu,
nami nitawapa moyo mpya,
nami nitawapa moyo mpya,
moyo wa nyama.
moyo wa nyama. Asante. Maandiko haya inaongelea kuhusu mtu anayebadilishiwa roho na moyo. Kwa nini mtu anabadilishiwa moyo na roho? Mtu anabadilishiwa moyo na roho kwa sababu kuna mtu ako na moyo mgumu. Kuna mtu ako na roho mgumu licha ya kuwa yeye ni binadamu, ako na roho gumu, na hii roho ako naye gumu ni roho ambapo haiwezi ikabadilishwa na wanadamu. Ni moyo ambapo hauwezi ukabadilishwa na familia, hauwezi ukabadilishwa na wazazi, hauwezi ukabadilishwa na watu. Ni moyo ambapo Bwana asipoingia kati, hii moyo hauwezi ukabadilika, hauwezi ukachange. Kuna mtu ambapo ako na moyo na pia roho, moyo na pia roho ambao zote ni ngumu, zote zimekaa kama mawe, zote zimekaa kama reli, ile reli ambapo gari moshi zinapitia, railway zinakaa kama railway, ni ngumu zaidi. Na hii moyo ni moyo mgumu, ama ni moyo ambapo hauwezi ukafinyika, hauwezi ukabondeka hata mbele za Bwana hauwezi ukabondeka. Ni mtu ambapo mpaka akienda ndani ya nyumba la Mungu, maandiko inasema vizuri, tuende katika nyumba la Mungu tuko tumekanyanga polepole. Ni mtu ambao hata akienda nyumba la Mungu hawezi akaenda polepole. Yaani moyo wake ulishakuwa ni moyo ambapo ni moyo hauogopi, ni moyo ambao hauna ile fear ya Kristo Yesu, hauna ile kutetemeka hata mbele za Mungu. Ni moyo ambao hata uwezi ukatetemeka mahali popote, hata uwezi ukasikia kitu chochote. Yaani ni mtu ambao hawezi hata akawa na roho ya unyenyekevu. Bwana aturehemu na atusaidie. Yaani hauwezi kuwa na roho ya unyenyekevu. Maandiko inasema vizuri, nitakuundia moyo mpya na nikuundie roho mpya. Sababu Mungu anaona ile moyo uko nayo ni moyo ambapo hauwezi ukabadilika, ni moyo ambapo hauwezi ukakusaidia hata kurithi uzima wa milele. Kuna mtu ako na roho na moyo wa kutenda dhambi, yaani yeye lazima atende dhambi. Yeye hawezi kaa bila kufanya dhambi, hawezi kaa bila kuingia kwa dhambi, hawezi kaa bila akitenda dhambi, huwa ndivyo anafurahia. Yaani akifanya kitu ambapo haipendezi Mungu, huwa ndivyo anasikia ako sawa. Unajua kuna mtu hasipofanya dhambi, kuna mtu nisikia mahali alisema yeye asipo, yeye ni mke wa mtu, akasema yeye asipo akimaliza miezi 3 asipochapwa na bwana asikiagi vizuri, anapenda vita, anapenda wakati wana fight. Yaani yeye moyo wake anapenda wakati wanamenyana, anapenda wakati anasikia kuna vita. Ye kazi yake ni uchochezi. Kuna mtu wa kifamilia kazi yake ni uchochezi, ako na roho ya uchochezi, ako na roho ya kuchochea wengine, ako na roho ya kupigana vita, yaani ako na roho ya rifari. Familia iko na roho ya rifari, kila wakati ni uchochezi, ni uchochezi. Watu hawezi kula pamoja sababu kuna uchochezi. Pia Bwana akuondolee roho ya uchochezi hata katika kifamilia. Kuna mtu ako na roho ambapo ni ya kuharibu ndoa za watu, kazi yake ni kutunga roho za watu na kuharibu roho za watu, kuharibu ndoa za watu. Yeye ni mshenee wa kupiganisha mke na bwana, ya kupiganisha ndoa, kupiganisha watu, kupiganisha familia. Pia Bwana akuondolee hiyo roho mbaya, hiyo roho ya mawe, hiyo roho ambayo ni ya udikteta, hiyo roho ambapo ni ya kutokuamini. Akupe roho iko na fear, akupe roho ya kuogopa dhambi, akupe roho ya kufanya mambo makubwa, akupe roho ambapo ni ya kupatanisha, si roho ya kutenganisha. Yaani wewe unafurahia wakati unapotenganisha watu, haufurahii wakati unapopatanisha. Yeye ni mpatanishi. Kitabu cha Mathayo, sababu yeye Patanisha atamuona Bwana kuliko mkosanishi anayekosanisha watu. Roho ambapo ni roho ya mawe, ni roho ya mawe, na roho ambayo unasikia tukiongea roho ambayo ni ya jiwe, hiyo ni roho ambao hata iombagi msamaha, hata iwezi ikasema tusameheane. Yaani hiyo roho hauwezi ukasema kitu mzuri mbele za mtu. Hauwezi ukasema kitu mzuri mbele za mtu. We kazi yako ni kusema tu maneno mabaya, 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 mabaya. Au haunaga macho, ni kama unaga macho ya kuona mambo mazuri. Macho yako inaonaga tu mambo mabaya, macho yako tu inaonaga tu ubaya mtu. Hauwezi ukawa na macho ya kuona mambo mazuri. Bwana anasema vizuri kupitia mtumishi wa Mungu Ezekieli, nitakuundia, nitakuundia, nitakupatia na nitakutengenezea moyo mpya, moyo mpya, moyo wa amani, moyo wa kutangaza amani, moyo wa msamaha, moyo wa kuogopa dhambi, moyo ambapo ni wa kutafuta uso wa Bwana, moyo ambapo ni wa kusikia. Kuna mtu hata akona roho hawezi akasikia sauti ya Bwana, hawezi akaifuata, amekauka kama mawe, amekauka kama jiwe, hawezi akafuata. Heri mtu yule atakaye kubali, aambie Bwana, niundie moyo safi, niundie moyo mpya, niundie roho mpya, nibadilishie roho hii ya kutokusamehea. Unakumbuka makosa uliyekuwa nayo ukiwa primary, unakumbuka kitu uliyekuwa nayo ukiwa Sunday school, unakumbuka neno ulio nayo ambapo uliyofanyiwa ukiwa secondary, yani huwezi ukasamehea. Heri mtu yule atakayeundiwa moyo safi, atakayebadilishiwa akapewa roho mpya na moyo mpya, ambao moyo mpya utamuona Bwana. Watu wameishi wakizunguka mahali moja sababu ya kuwa na roho ngumu, ya kuwa na roho ya mawe, roho ya jiwe, roho ya jiwe. Labda ulirithi roho ya jiwe katika mama yako, katika brother yako, katika wazazi wako, ukarithi roho ya jiwe. Ambia Bwana Yesu, niondolee roho ya jiwe, niondolee roho ya kutokuamini. Yesu anapenda roho iliyobondeka, roho iliyenyenyekea, roho iliye tayari toba, roho inayekaa karibu na Bwana. Maandiko inasema vizuri, Bwana hawezi akasahau roho ambapo ni ya toba. Mungu hawezi akaisahau. Wewe uliye na roho ya jiwe, kimbia Yesu, mwambie akuondolee roho ya jiwe, akuondolee roho ya jiwe, akuundie moyo safi, akuondolee roho ya mawe. Roho ya mawe imechukua miaka yako mingi. Roho ya mawe imeharibu kizazi chako. Roho ya mawe imeharibu uzao wako. Roho ya mawe imeharibu familia yako. Roho ya mawe imetuma ndoa iende divorce. Sababu huwezi sema pole, mpaka inaleta divorce, inaleta divorce, inaleta kutengana, kwa sababu wewe ni Mr. Right, unajihesabia right. Hakuna kitu baya kama Mr. Right na Mrs. Right, inaharibu maisha. Wakati unaitwa Mr. Right, unaharibu familia. Wakati unaitwa Mrs. Right, unaharibu familia. Wakati unaitwa Mr. Right, haufanyagi dhambi. Hakuna mtu ambapo aliye katika dunia ambapo afanyagi dhambi, ambao afanyagi dhambi. Ambia Bwana akupe roho wa kuripenti. Ambia Bwana akupe roho wa kunyenyekea. Pia Bwana akupe roho wa nyama. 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 Pia Bwana akupe roho wa nyama na akulinde ili aweze kukusaidia. Roho iliyobondeka, e Mungu hata idharau. Roho iliyobondeka Mungu hata idharau. Enda ujiulize mara yako ya mwisho kuripenti, mara yako ya mwisho kusema pole, Mara yako ya mwisho kuwa na roho safi, roho ya kunyenyekea, ili Bwana aweze kukumbuka. Mungu amani wabariki na watende mema unaposikiza hiyo neno. Na Bwana awape roho ya nyama, aondoe roho ya jiwe katika ndoa zenyu, katika maisha yenu na katika familia zenu na katika jamii ile ambayo umetoka. Samehaneni, kaeni maisha mazuri, na uwa Bwana awaondolee roho ambayo ni ya kupiganisha watu, awape roho ambayo ni ya kupatanisha katika hata nchi yetu. Mungu awabariki. Asante, bye.